Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Karibu tena ndugu msikilizaji na rafiki yetu mtazamaji, siku nyingine tena, wiki inaendelea kusonga mbele, tunakaribia kumaliza wiki,
Ya Alhamisi leo. Alhamisi leo.
Na leo tuko na somo linalosema mwenye huruma na shauku. Ndio kichwa cha somo. Tulisema Mungu mwenye shauku na huruma.
Jana ilikuwa ni Mungu mwenye wivu.
Mungu mwenye wivu. Sasa baada ya wivu sasa anakuwa na huruma tena na shauku.
Yeah.
Basi kabla tujaendelea, wenyeji wako ni mimi Geoffrey Omondi.
Na mimi Enos Mwakalindile.
Basi tunakukaribisha na tuanze na ombi. Baba mwema, Mungu mtakatifu, tunakushukuru maana umetuleta tena siku nyingine na upo tayari kunena nasi katika kujifunza Biblia kupitia mwongozo.
Kabisa.
Tunamwombea anayetusikiliza na anayetutazama, naye apate uelewa huu sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Kabisa. Amina.
Mungu mwenye huruma na shauku, mtu wa Mungu.
Amina. Na ushahidi ni wa kutosha. Manabii wanamuonyesha hivyo, mitume wanamuonyesha hivyo, wanamuonyesha Mungu yuko hivyo, na hata manabii hao na hata mitume wanamuonyesha Yesu yuko hivyo. Kwa mfano Isaya 63 mstari wa 9, hebu kwa ufupi tusome hiyo 63 mstari wa 9.
Isaya 93 mstari wa 9. Katika mateso yao yote yeye aliteswa
Katika mateso yao yote yeye
na malaika yao yote
na nini?
na malaika wa uso wake akawaokoa.
Sawa.
Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale.
Hiyo aliteseka nao. Hii ni huruma, hii ni huruma ya kuteseka, kuwaokoa, kuwakomboa na mateso yao yote. Na Waebrania sura ya 4 mstari 15 anasema hatuna, hii tutatoa kichwani, hatuna kuhani isipokuwa namna hiyo, kuhani mkuu wa namna hii ambaye anaweza kuchukuana nasi katika mambo ya udhaifu. Maana alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote pasipo kutenda dhambi. Anaweza kuchukuana nasi kwa sababu aliteseka kama sisi, alijaribiwa akiteseka. Yote hayo katika Waebrania tunayapata. Kwa hiyo ni upendo wa kuteseka umeonekana kwa Mungu mwenyewe katika Agano la Kale. Yeye na wana wa Israeli aliteseka nao. Wakienda Babiloni aliteseka nao. Aliumia. Alipokuwa analia na yeye alikuwa analia.
Aliumia pamoja nao.
Waliporudi nyumbani wamempokea Yesu Kristo kama kina watoza ushuru au na nini, alifurahi pamoja nao. Ni upendo unaoteseka unaofurahi pia wale walioteseka wanaporejea. Sasa somo la leo baada ya kuangalia hayo ambayo yametajwa hapo, twende kwenye Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 4 mpaka wa 8. Tuangalie kwa karibu upendo huu. Somo linasema
Mwenye huruma na shauku.
mwenye huruma. Hizi huruma na shauku, hizi hisia, hii shauku na hii huruma inavyosifiwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 fungu la 4 na 8. Tuangalie tena kwa ukaribu.
13:4 hadi 8. Nalo linasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu,
Sawa. Sawa. Sawa.
upendo hautakabari, haujivuni.
Okay, anza 4. Unajua hii Kiswahili ina namna yake. Nitatumia English Standard Version. Tutaenda pamoja tukilinganisha. Anza 4.
Upendo huvumilia,
Love is patient
hufadhili,
and kind.
upendo hauhusudu, upendo hauhusudu,
Love does not envy
upendo hautakabari,
or boast.
haujivuni,
It is not arrogant.
Haukosi kuwa na adabu,
Or rude. Hapo amesema ukosi kuwa na adabu, lakini inakuwa kama mtu anasema huyu jamaa yuko rude, yani kwamba yani
hana adabu,
sio hana adabu, yani hana yani nani ulimi wake sio laini, yani yuko rough, yuko rude, yani mkavu mkavu hivi, eh?
korofi.
Endelea.
Hautafuti mambo yake,
It does not insist on its own way.
hauoni uchungu,
It is not irritable.
hauhesabu mabaya.
It is not irritable. Ushaona mtu ambaye anasema irritable, yani mtu ambaye ni mwepesi kukasirika, yani umeshamkwaza.
Haiwashi.
Ingia or resentful.
Hauhesabu mabaya, haufurahii.
Hiyo sita sasa.
Yeah, sasa ndio tunaanza. Haufurahii udhalimu,
It does not rejoice at wrongdoing,
bali hufurahi pamoja na kweli.
lakini ufurahi pamoja na kweli. Na hii ni Kiingereza sasa, but rejoices with the truth, okay?
Huvumilia yote,
Endelea tu sasa.
hauamini yote, huamini yote, huamini yote, huvumilia yote, huamini yote, hutuamini yote,
We. Hey, saba, anza tena. We, Kiswahili hicho kinasemaje?
hutumaini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Sawa. Sawa. 8, malizia.
Pendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabadilika,
Utabatilika.
hutabatilika. Zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana
Ishia mpaka hapo. Hizo sifa unazionaje za upendo alionao Mungu, aliuonyesha Yesu? Kwa kifupi, kwa maneno haya ya ushairi yanasifia, yakituongoza kuangalia katika pande zote zote, upendo huu ni wa namna gani? Naomba niulize, unatosha upendo? Unahisi kwanza, unautamani ungekuwa nao?
nautamani,
Unautaka?
nautaka
Unataka uone kwa mchungaji wako,
sana, nataka niuone
kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa washiriki wako, kwako mwenyewe ulitamani kuona.
kwa watu wote ya upendo wa Mungu
Huu ni upendo wa Mungu. Mara nyingi tunapungua, lakini na tunaishia kuusifia kwenye vitabu na kwenye mahubiri, upendo wa Mungu, tupendane, tupendane.
sana, mara nyingi sana,
Hivi Mungu kutupenda vyote hivyo na nini, anatutazamia na sisi tupendane hivi hivi anavyotupenda, tuvumiliane hivi hivi anavyotuvumilia tu. Anatutazamia hivi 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 hivi.
na kweli ndivyo anavyotutazamia.
Sasa inawezekanaje? Mbona tumepungua?
Tunapungua kwa sababu tunafika hatua tunajisahau kwamba huu upendo ni wa Mungu. Hatuwezi tukawa nao kwa nguvu zetu wenyewe. Tunamuomba alafu anatuwezesha, kwa sababu ni upendo wake unaotoka kwake.
Ndio kama hiki tunachosoma katika Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Nimependa sana. Soma 5 fungu la 5. Tunawezeshwa na yeye. Upendo unamiminwa ndani yetu na yeye tu. Warumi 5:5.
Warumi 5:5. Na tumaini halita hayarishi hali.
Warumi 5 fungu la 5.
Warumi 5:5 5.
Endelea, endelea.
Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Haya. Habari njema ni kwamba upendo umekwisha miminwa ndani yetu kwa Roho tuliyopewa. Kama una Roho Mtakatifu, uwezekano wa kutoa ili Tunda lipo, upendo upo. Kwanza tufute kwamba haiwezekani. Maana kuna mtu mwingine anasema kusamehe ni Mungu, kukosea ndio mwanadamu.
Mungu mwenye peke yake
Eti kusamehe sisi haitutakiwi. Sisi kama watoto wake tumepokea Roho Mtakatifu na hii upendo wake umemiminwa ndani ya mioyo yetu.
na msamaha.
Aha, tumepewa msamaha, tumepewa upendo, tumepewa vyote hivi. Haya, tukitembea katika Roho huyo ambaye amemiminwa ndani yetu, tukakubali atuongoze, inamaanisha tutatembea katika upendo huu, hisia hizi hizi za Mungu hizi zinazosimuliwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 vizuri sana. Tutasimulia hivyo. Shida iko wapi? Kama ulivyosema kuna kujisahau, kutotembea na Roho, si ndio hivyo?
Tunapo achana na Roho,
Na Roho Mtakatifu.
sababu ndiye anayetuwezesha. Na huu upendo, kama neno linasema, upendo huu tushaupokea, tushamiminiwa.
Tunamjua Yesu aliyeturehemu, aliyetuhurumia, Baba aliyetuhurumia. Roho wa Mungu ametushuhudia upendo huo. Tumepokea, mioyo yetu imeandikwa sheria yake, imeandikwa upendo wake. Tunajua ametutoa wapi. Tulikuwa nyanga nyanga, chaka chaka, tumechoka nini, tunajua uitikio, tunajua tuitikiaje. Tumepewa Roho Mtakatifu. Issue ni nini? Tumesema tunapotezaje uongozi wa Roho Mtakatifu? Tunapoteza, tunaanza kutembea kimwili. Yaani tunaanza kutembea mwili, anasema hata mimi naumia bwana, hata sio mtu anasema hata mimi nitakutandika. Kwa hiyo tunatembea katika mwili tena.
Ni pale ambapo tunakataa kwa sababu sisi tumemiminiwa. Naweza nikakupa maji ya kunywa, lakini unaweza ukaona una haja na maji. Unajua hakuna aliyetengwa na Roho kwamba huyu nimempa, huyu nisim. Tumepewa. Sasa
Inakuwaje kati yetu kuna watu wengine ni wavumilivu mno, wenye upendo mno, wanajali mno. Wote tumepewa roho huyo huyo, wastahimilivu mno, wanajali mno. Kuna ndoa nyingine utashangaa, ya hizi hapa Roho wa Mungu yupo anamimina. Watoto wengine wanasema adabu hao wamefundishwa na nani? Shule ya Sabato ni ile ile, mbona masomo ya Biblia ni ile ile, lakini kuna matokeo makubwa zaidi.
kuna kusikiliza Roho na kuna kutosikiliza Roho.
Aha.
Kwa hiyo wamekubali kumsikiliza Roho, wamekubali Roho awaongoze.
Aongoze na wasio kusikilizia miili inasemaje, asili inasemaje, desturi zinasemaje.
Wanaongozwa na Roho. Lakini pale ambapo sasa wewe, sisemi wewe, mfano mtu yeyote, mtu yeyote ambaye sasa anakataa uongozi wa Roho, lazima ajikute kwamba huu upendo haupo, ndio kama unakuta vitu vingine vya ajabu ajabu vinatokea.
Hata mimi haina shida, wewe ni mwanafunzi.
Kwa hiyo lazima tupokee na tukubali Roho atuongoze.
Mahali fulani Paulo anasema kama mlivyompokea Kristo, enendeni katika Kristo. Kama umekwisha kupokea Roho Mtakatifu wa upendo, amemiminwa ndani ya moyo wako, sasa enenda ndani yake. Aha. Lakini unaenenda ndani yake huku ukikataa kusikiliza mwili sasa. Ukiafisha matendo ya mwili, lugha za Paulo hizo. Ukiyakata, kutosikilizia mwili, kutosikilizia hasira zako zinasemaje? Kweli si kweli?
Kweli
Sasa hiyo inawezekana bila nguvu ya maombi kweli? Roho wa Mungu anaweza kutuwezesha wakati tu wazito kuomba. Kwani inawezekana?
haiwezekani, lazima tuwe wepesi.
Yesu alikuwa anaweza kuonyesha huruma tu hivi hivi bila uwezo, bila maombi kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu tu.
Alifanya maombi mazito na muda fulani maombi ya faragha.
Hasira hasira, uchungu uchungu na kadhalika. Haya ni mambo ya mwilini haya.
Ndio.
Rafiki yangu, hakuna ujanja. Roho wa Mungu anatuwezesha kuwa kama Mungu katika hisia, katika shauku, katika huruma, lakini ikiwa kama tunakubali kumsikiliza, tunakubali kumnyenyekea, na hii inawezekana kwa kukunja magoti, kutafuta nguvu zake, kutafuta hekima yake, kutafuta uweza wake. Kwa nini tusifanye hivyo sasa na siku zote? Baba yetu wa mbinguni, Tunakataa visingizio, kuendelea kutembea katika mwili, kuonyesha hisia za mwilini badala ya hisia za rohoni, kupenda watu kama ulivyotupenda, kama ulivyomimina upendo huo katika mioyo yetu. Sasa Baba, tunakuomba ukashughulike na mioyo yetu iliyo mizito kuomba, iliyo mizito kumtegemea Roho Mtakatifu katika kila jambo. Vunja kiburi ndani yetu, vunja kujisahau, vunja maroho yote ya visingizio, tupatie kutembea katika njia zako ili tuweze kufanania katika kupenda, iwe ni katika kuonyesha huruma au kuonyesha hisia. Kwa mambo mabaya tuonyeshe tunachukizwa, tuonyeshe wivu. Kwa mambo mema na mahali palipo na machungu, palipo na kuvuja damu, tuonyeshe huruma na kuguswa na kuitikia kwa matendo halisi. Baba, tufanyie hivyo. Tunajikuja kwako hata sasa, tupokee, na hata msikilizaji wetu mwezeshe vile vile, maana tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amin.
Amen. Asante sana mtazamaji wetu, wenyeji wako walikuwa mimi Geoffrey Omondi, na
Nami Enos Makalindile,
tunakukaribisha tena, maana siku ya kesho tunakuja kupitia tuliyoyasoma wiki nzima. Kwa hiyo ujiandae, hata kama na wewe una swali lako, tunakukaribisha pale ambapo tutakuwa tunajadili maswali na majibu.
maswali na majibu, karibu sana.
Unaendelea kutupata kutoka Temboni, Dar es Salaam, Tanzania.
Na tena nakuahidi kama utauliza swali utaliacha hapo kwa YouTube au nini, tutahakikisha tunalijibu.
Karibu sana. Amina.
Tutaliacha, tutalijibu.